Mpenda anapendwa na wengi. Kama unapenda alafu hauna pesa, we haupendi, we ujengi, unabomoa. Usijifanye fundi kama safari ya mapenzi imekushinda basi rudi. Inabidi nipige mishe ili nimridhishe, zingine ni hatari, ila inabidi nikamilishe, nimlishe, nimvishe, niseme ukweli nsifiche, niko tayari yeye apendeze, mimi nife. Naweza kuchiti yote tu sababu ya tamaa, nipate chochote kilete furaha kwa mama. Tena siku hizi naweza leta mpaka sanaa, kama anapenda kumbe na lengo langu jamaa. Nakupenda we, aha, ukijua mazambi yangu najua utanikataa, najua mama nishafanya vingi vya balaa, ili kwako niwe king nionekane kashujaa. Mapenzi ni shimo mbaya zaidi halina kipimo. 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 Ukikutana na uongo ndo ukweli, nabidi nidanganye kuhakikisha nisifeli.
Kidu naye kasema kamwona na zile pesa wakiwa benki. Inabidi tufanye hima kabla ya dhuhuri. Vinginevyo tutakuwa tumeshamtupa jongoo pamoja na mti wake.
Mtu tunayemzungumzia hapa ni babangu mzazi. Ah, itakuwa nafuu kwa upande wako katika masuala ya kifedha. Vipi kuhusu mimi?
Sasa wewe ndo unataka kutia dosari kabisa huu mpango wetu. Wewe shida yako ni nini? Na unajua kabisa kwamba wewe ndo mwanamke ambaye mimi nakupenda.
Zaidi unatumia udhaifu wangu wa kukupenda ili kupata unachokitaka. Kumbuka kwa vyovyote vile hili jambo ni police case.
Hebu acha hayo mawazo duni basi. Hapa tunazungumzia pesa. Pesa milioni 150 itabadilisha maisha yetu. Hivi tutaendelea kuishi kwenye hizi apartment za kimaskini mpaka lini? Mpaka lini?
Niahidi hili jambo ni kitinda mimba.
Na kuahidi tukizipata hizo pesa tutafanya malengo. Hakuna mtu anayefurahia dhambi.
Tangu lini fedha ya dhuluma ikajenga malengo? Karudi, nakusubiri.
Nikataa, najua mama nishafanya vingi vya balaa, ili kwako niwe king nionekane kashujaa. Mapenzi ni shimo mbaya zaidi halina kipimo. Mapenzi ni shimo mbaya zaidi halina kipimo. Mapenzi ni shimo mbaya zaidi halina kipimo. Mapenzi ni shimo mbaya zaidi halina kipimo.
Ameniita binti yangu, ujambo?
Mimi sio Amenita.
Wewe ni nani na kwa nini unatumia simu ya binti yangu?
Kujua mimi ni nani hiyo haikuhusu. Cha msingi ni kwamba binti yako niko naye hapa. Ninahitaji milioni 150 haraka sana.
Milioni 150?
Ah.
Acheni masihara bwana. Wewe hebu nipe binti yangu nizungumze naye.
Baba, ananiumiza.
Amenita. Amenita binti yangu. Ni nini?
Sasa sikia mzee, nafikiri umeshamsikia. Una masaa machache ya kuzileta hizo pesa.
Hebu nisikize kijana, nisikize kijana.
Nakuomba please usimdhuru binti yangu. Nakuomba. Hebu nitajie mko wapi niwaletee hizo pesa.
Nitakutumia location, lakini kwa sharti. Hakikisha hauje na polisi. Vinginevyo nitajua cha kufanya.
Nitakuletea hizo pesa. Naomba unitumie mahali mlipo. Tafadhali usimguse binti yangu. Location yenyewe ndo hii. Hebu shuka nenda kaangalie. Mimi nitakusubiria. Sawa. Ameniita. Ni nini hiki unafanya? Wewe si ndio umeongea kwenye simu kwamba umetekwa? Na huyu kijana si ndio nimemtuma hapa aje kukuokoa? Hebu usiniambie unashirikiana na majambazi kutaka kuniibia pesa. Hili jambo halikubaliki kabisa, Ameniita. Ni lazima nikakuripoti polisi. Sitokuacha.
Utanisamehe sana dadi, siwezi kwenda jela.
Ujengi unabomoa, usijifanye fundi. Kama safari ya mapenzi imekushinda basi rudi. Inabidi nipige mishe ili nimridhishe, zingine ni hatari, ila inabidi nikamilishe, nimlishe, nimvishe, niseme ukweli nisifiche. Niko tayari yeye apendeze, mimi nife, naweza kuchiti yote tu sababu ya
Ameniita.
Nimemuua dadi.
I know it's okay. Kila kitu kitakuwa sawa. Enjoy it.
Sijisikii kunywa kileo. Kiu siko sawa.
Lakini hii itakufanya uboost akili yako na uwe sawa.
Sio kwa sasa.
Unaniamini?
Na Kuamini, ila mimi sijiamini kabisa.
I'm sorry.
Why sir?
Najua sauti yangu iliweza kuamua kila kitu katika moyo wako, ili mradi tu ufanye kile unachokitaka.
No, ni kwa sababu nina moyo dhaifu na wenye njaa ya mapenzi.
I know. Unajua Menita, kwenye hii dunia kila binadamu anafanya kila anachokitaka kwa ajili ya mapenzi. Hata mimi niweze kufanya kila ninachofanya ni kwa sababu ya mwanamke ambaye nampenda. Kikweli huyo mwanamke ninampenda sana. Huyo mwanamke ambaye namzungumzia hapa, kiukweli yeye ndo waridi linalochanua katika moyo wangu. Yaani bila yeye najihisi kama sio mwanaume hivi, na nimeweza kufanya kila kitu ili mradi tu awe na furaha. Kiukweli nampenda sana, nashindwa kuelezea kiasi gani, lakini cha ajabu na kinachoumiza zaidi, huyo mwanamke sio wewe.
What?
Wewe sio yule mwanamke ambaye namzungumzia hapa. I know it's hard.
Q, natamani uvae viatu vyangu.
Havinitoshi.
Nipende hivyo hivyo, hata kwa kunidanganya tu.
Mapenzi hayapo hivyo. I'm sorry. Mimi niliingia kwenye maisha yako kwa sababu ya pesa tu. Nampenda sana Nana, ila nashukuru kwa kunisaidia katika hili jambo.
Unapata hapo ujasiri wa kumtazama na kuongea maneno kama haya? Kumbuka nimemuua babangu kwa ajili yako. Q, ina maana mimi si chochote kwako.
Na imani kila kitu kimeenda sawa. Niko hoteli nakusubiri. Fanya haraka.
Okay. Yeah, kila kitu kiko sawa.
Unaniacha?
I'm sorry.
Nachofanya najua, ninachokiomba ni dua, penzi letu lisizame, siso mfano wa jua. Najua nishazingua vya kutosha, nishajichafua, nipe muda nitajiosha. Inatosha, wewe unapenda pesa, niambie kama naongopa. Haya, ushajua ukweli, niambie kama utaondoka, maana nkikutazama na kuona kama ushachoka, alafu mambo ya kuachana ndo kitu mwana naogopa. Uongo uongo, siwezi acha mpaka nkifukiwa kwa udongo. Wenielewe mdogo mdogo, kileta hasira mbele na kwa so mchongo. Mapenzi ni shimo mbaya zaidi halina kipimo. Mapenzi ni shimo mbaya zaidi halina kipimo. Mapenzi ni shimo mbaya zaidi Kipimo.